Huenda kabla ya mchezo kuanza ulikuwa unaona kabisa kwamba utakuwa ina ugumu kiasi hiki au uwepesi kiasi gani kwa upande wako?
Mechi naweza sema ilikuwa na ugumu kutoka kwao labda wenyewe, sababu kwanza umeandaa tamasha. Tamasha inatakiwa ufanye, uonyeshe, ufunge tena, hapana goli moja, unaona. Sasa kwa hiyo kwao ndio walikuwa na pressure, sisi tulikuwa tunawasubiria tucheze. Sasa sisi hatuna pressure.
Lakini pia kumekuwa kuna kusemekana kwamba timu ikishaweka tamasha, ile timu ambayo inakuwa imeitwa siku zote wanaambiwa bana, sisi ndio tamasha letu. Kwa hiyo hata kwenye mchezo kidogo msitukazie sana.
Hapana, hiyo haiwaki. Mpira, mchezo wa mpira hivyo havipo ndugu yangu. Havipo kabisa. Ya. Sisi tumekaza. Hata wangetuambia sisi tusingefanya. Na bahati nzuri, bahati mbaya hawajatuambia. Ya.
Okay.
Ya.
Sawa, umekuwa kama kocha wa mastreka. Unaweza ukatuambia challenge au unahakikishia nini watazamaji kutoka umeingia pale Burundi kwenye timu ya Eagle Noise?
Mimi nitawaandaa, nitawaonyesha nilivyokuwa nafanya uwanjani, niwafundishe, inatakiwa upite hapo ufanye hivi ili na wenyewe waje kuwa wa mistambo baadaye.
Unaona wana mwitikio lakini.
Ndio wanafanya kile kinachowaambia. Yeah.